Ya Dar es Salaam ulikuja bure tena.
Mwana HAS_BILLION, unaambiwa wakati tupo kwenye msimu wa sikukuu ya Christmas, ALIKIBA ameweza kuungana na baadhi ya wasanii pia ambao wameweza kutumia nafasi yao kuweza kuhakikisha kwamba wanawaburudisha wapenzi wake. Anaburudisha mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia sana mitandaoni, lakini pia watu wote ambao wamekuwa ni wafuasi namba moja kabisa wa mziki ambao amekuwa akiutengeneza, lakini pia wale ambao wamekuwa wakijitoa kuhakikisha kwamba wanasapoti kila hatua ambayo ALIKIBA amekuwa akiendelea.
Yeah. Yeah.
Sasa unaambiwa ALIKIBA yeye hakuwa nchini Tanzania wakati wa Christmas, aliweza kutoka Tanzania na kuelekea nchini Burundi, na Burundi aliweza kutengeneza show ambayo nadhani pia ameiandika historia kwa wale watu ambao wanapatikana Burundi. Mimi nimepata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo show ilikuwa inafanyika, lakini pia nikapata nafasi ya kutazama namna ambavyo alikuwa amejiandaa kuhakikisha kwamba anatengeneza show inayoeleweka. Nikagundua kwamba ni miongoni mwa watu ambao hatuna budi kuweza kushare na kila mwana HAS_BILLION ambaye pia inabidi na yeye aweze kutambua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ALIKIBA ameweza kuwaburudisha marafiki zake, washabiki wake, lakini pia watu ambao walikuwa wako nje kabisa maeneo kama HAS_BILLION ambao tukupata nafasi ya kuweza kufika BUJUMBURA, amini Burundi, wote tumeweza kukosa ile show live, lakini moja kwa moja tumepata baadhi ya clip ikabidi tuweze kushare na wewe uweze kutazama namna ambavyo watu wameweza kujaa pia. Lakini pia nimepata nafasi ya kuweza kupita kwenye account mama zaidi ya mtandao wa Instagram, account ya ALIKIBA, ili kuweza kutazama kwa upande wake yeye anasema nini kuhusiana na kile ambacho kimejitokeza kule, lakini pia mashabiki zake wamerespondi vipi kwa kile ambacho pia ALIKIBA aliweza kukifanya nchini mwao. Ukienda kwenye akaunti ya ALIKIBA utakutana na posti nyingi sana. Kuna posti ambazo alianza kupostia wakati amefika kwa ajili ya kufanya sound check, na kwenye ile post ambayo alikuwa ameiweka yeye kwa upande wake alisema this was today's sound check, na akawa amemtagi pia mtu ambaye alikuwa ni mpiga picha wake ambaye aliweza kufika pale BUJUMBURA. Lakini pia ALIKIBA kuishia pale, aliweza kukopia pia ama kurupestia baadhi ya video ambazo tayari alikuwa ameshazikopi mahali alipozikopi na kuziweka kwenye akaunti yake ya Instagram bila kuongea chochote. Ilikuwa ni sound check pia ambayo ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo aliweza kujitahidi kufanya sound check ambayo itamfanya mashabiki zake pia waweze kufurahia kile ambacho alikuwa amekiandaa. Lakini pia mara baada ya sound check aliweza kushare na sisi baadhi ya moment ambazo alikuwa amezipitia na akasema, BUJUMBURA, thank you for coming to my part last night. Ilikuwa ni kama sehemu ya kuweza kuwashukuru, lakini pia aliweza kuendelea kusema kuwa today we go harder. Karibu EFI Nyakabiga kwenye main concert, 2 hours performance with the band and the DJ for only. Akawa ametaja pia pesa ambayo ni ya nchini humo na akasema show inaanza majira ya saa 12 jioni hivi mpaka majira ya saa 4 za usiku, na ameweza kuperform kwa kipindi cha muda wa masaa mawili live concert, wakati masaa mengine mawili nadhani wametumia watu wengine, kwa sababu ametuambia kwamba show ilikuwa inatakiwa kuanza mnamo majira ya saa 12 kamili jioni mpaka saa 4 ya usiku. Unaweza kuona kwamba tuna masaa 4 ambayo ilibidi aweze kuyatumia kwa ajili ya live performance, lakini pia nachokiamini ni kwamba masaa mengine pia ambayo ilibidi aweze kutumika kwa vitu vingine ametumika ipasavyo, na watu pia wameweza kuenjoy kutokea BUJUMBURA nchini Burundi. Ukitazama kwa ukaribu zaidi maoni ya wadau ambao amepata nafasi ya kuweza kujumuika na kumwambia pia ALIKIBA kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, idadi kubwa sana ya watu wameweza kupenda kile ambacho amekifanya. Kwa mfano, unaambiwa Franklin_Latino8 anasema show fulani hivi classic, yani hamna makelele ya mikono juu, mikono juu mashabiki yao. Lakini pia pacha wa 7 Motion anakuambia muda sasa, yani ni muda wa kuona show ya Burundi, kwani wamemaliza kuedit tayari. Watu wanategemea kuona kile ambacho kilifanyika kule. Lakini pia moja kati ya watu ambao wamepata nafasi ya kuweza kushare na sisi ni jamaa anaitwa Ommy Dimpoz, sio Ommy Dimpoz official, huyu ni account nyingine ameifungua na akatuambia kwamba bosi wa dunia yangu vile, yani da I say utawakata steam watu wengine, yani moja kati ya goma nene tunalitegemea na tunatambua kwamba ulikuwa nchini Afrika Kusini na tayari umeshashare na sisi baadhi ya moment ambazo ulikuwa unazipitia, umeshare na sisi baadhi ya picha ambazo zinaonyesha kabisa ulikuwa unatengeneza mazingira ujio wa ngoma nyingine mpya, na moja kati ya vitu pia ambavyo tunategemea kuviona all the way kutokea nchini Afrika Kusini. Na mimi pia nimepata nafasi ya kuweza kuviona Ni wapi ambapo pia ALIKIBA alikuwa anashare. So mwana Has_Billion, kazi yangu mimi itakuwa ni kuhakikisha kwamba nakusogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Naomba nikuache, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya kuzipokea update zingine.
Ndani ya Dar es Salaam ulikuja.
I'm out.
Yeah. Yeah. Murakoze Burundi. Sema ni vitendo, si maneno maneno, nampa pengo kufika malengo, yeah. Ameziba mapengo ya upendo upendo, mwana wala sengo, azeni vikao vya singo, maana nimeona kujuza ama nashukuru umekuza jana chema peke akutunza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.